Ambalo mbingu zimesema. Na ndio maana akaanza kwanza, kabla ya kumfanya mtu, anasema na tufanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu, ili akatawale. Kwa hiyo uumbaji wa mwanadamu ulikuwa unapita kwenye neno, ulikuwa upiti nje ya neno. Na ndio maana Yesu alipokuja anasema ili litimie neno lililosemwa na nabii Isaya, ili litimie neno lililosemwa na nabii Yeremia. Lakini kwenye kile kitabu cha Luka ile sura ya 24 ambayo nimeendelea kuzungumza pale, maandiko anasema Yesu akawakumbusha akasema, hamkujua kuwa imenipasa kuteswa, kusulubiwa na kufa na kufufuka siku ya tatu? Maandiko anasema akaanza kuwafundisha tangu kitabu cha Zaburi na manabii mpaka Yeremia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini alipita kule? Kwa nini? Kwa sababu hatua zake zilikuwa zinapita ndani ya neno. Ukitaka kuwa na asili ya mbingu, hakikisha hatua zako haziachani na neno. No. Ukitaka kuwa na mfano wa Mungu, hakikisha hatua zako hazitengani na lile neno ambalo Mungu analisema. Zikishatengana, unakuwa na sura ya mwingine, sio ya Mungu unayemwabudu, sio ya Mungu unayefikiri unamtumikia, kwa sababu kuna kufikiri unamtumikia Mungu na kuna kumtumikia Mungu, na kuna kufikiri wewe ni mwana wa Mungu lakini sio mwana wa Mungu. Na ndio maana hiyo unaipata kwenye kitabu cha Yohana sura ya 8. Yesu anawaambia kama mngekuwa wa Ibrahimu msingefanya haya. Hao waliwaza kuwa wao ni uzao wa Ibrahimu, lakini hawakuwa uzao wa Ibrahimu. Lakini pia wakamwambia Mungu ni baba yetu. Yesu akamwambia kama Mungu angekuwa baba yenu mngemjua, kwa kuwa nalitoka kwake. Kwenye Yohana hiyo hiyo sura ya 8. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ana maana akawaambia, mbona haya niyasemayo hamyaelewi? Kama kweli ninyi ni wa Mungu, kwa sababu aliye wa Mungu analielewa neno, anasikia kutoka kwa Mungu na anajua kukiishi kile ambacho Mungu anasema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya.